Basi ni matumaini yangu wewe ni mzima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Imempendeza Mungu Injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tuamini, tuombe na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu nisionekane, lakini uonekane Bwana. Wacha mapenzi yako yakapate kutendeka sawa sawa na neno lako. Mungu, naomba kupitia Roho yako aliye mtakatifu, na hata Mungu kwa uwezo na mamlaka makuu yaliyekaa mkono wa kuume wako ambaye ni Yesu Kristo Bwana, nenda ukanene nasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Kitabu ni Yohana. Asante. Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 30. Yohana 8 mstari wa 34. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu akajibu, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema amini amini, watu wa Ogembo, watu wa Kisii Ogembo, Yesu anakuambia amini amini, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Weza enda kanisani mara elfu, lakini kama maisha yako ni ya kutenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Mimi vile vile weza eka sabato takatifu, sawa kabisa, maandiko yanaruhusu, lakini kama bado wewe ni mtumwa wa dhambi, hiyo sabato si takatifu. Weza kuwa Jumapili ni sawa, lakini kama waishi maisha ya dhambi, Yesu anasema mimi na wewe ni watumwa wa dhambi. Na mbinguni hakuingii wenye dhambi. Mbinguni hakuingii wenye dhambi. Tasoma tena kwa uwezo wa Mungu Yohana 8 mstari wa 34. Yesu akajibu, amini amini, amini amini, wewe uliye Ogembo, amini amini, wewe uliye hapa, kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Watenda nini? Ni nini unatenda? Watenda nini? Usiseme naenda kanisani. Yesu asemi lazima tuende kanisani. Yes. Sabato iwekwe takatifu. Yes. Lakini unatenda dhambi. Yesu anasema ni mtumwa, ni mtumwa. Mtumwa wa dhambi ni mtu anazini. Umeolewa, umeoa, haujaoa na unazini, wewe ni mtumwa wa dhambi. Hata kwaya uimbe mara ngapi, wewe ni mtumwa wa dhambi na utaingia jehanamu, asema Bwana. Ni nini unatenda? Nini unatenda? Matendo yako ni matunda gani yanaonekana kwa matendo yako? Matunda mabaya ama matunda mazuri? Je, matendo yako ni matunda ya Roho Mtakatifu ama yangu? Yesu anasema anayetenda dhambi, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Chote ambaye uko kwa usherati, mtu yoyote Ogembo ambaye uko kwa usherati ni mtumwa wa dhambi na kifo anaingia jehanamu. Usherati ni nini? Umeoa, umeolewa, wamwacha mume wako, washiriki tendo la ndoa na mtu mwingine, huo ni usherati. Mungu anaweka alama. Usherati ni washerati wangapi wako Ogembo? Mungu anasema watubu, watubu, watubu. Yesu anasema hata uende kanisani mara elfu, kama uko kwa usherati, wewe na mimi ni watumwa wa dhambi. Uko kwa usherati? Kama umeolewa, tulia kwa ndoa yako. Mbona ukaolewa? Mbona ukaoa? Mbona ukaoa?
Ulioa uunganike na mke wako na mume wako. Tulia kwa ndoa yako, wacha kwa kisirani. Kwa nini ukaolewa? Ungekuwa malaya basi. Nani? Ungekuwa malaya haungeolewa. Mbona umeolewa? Umeolewa ukae kwa ndoa, kaa kwa ndoa. Usiwe kanisani na wewe ni msherati. Wamchezea nani? Mungu anasema usizini. Yeye ambaye anasema usizini ndio yeye amesema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ukiwa unaenda Sabato, amen. Lakini kama unaenda Sabato na wewe Sabato ni pumziko, na wewe ni msherati, hiyo Sabato unampatia nani? Mungu apokee Sabato ya usherati. Wacha usherati. Kwa nini umeolewa? Umeolewa utulie kwa ndoa yako, tulia. Ulioa utulie kwa ndoa, tulia. Kwenda nje kufanya nini? Kwenda nje alafu aingia kanisani. Nyinyi ndio mnachafua kanisa, wewe ndio unachafua kanisa, umekuwa jiwe. Watu hawaokoki sababu yako, watu hawaendi kanisani sababu yako. Tubu. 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 Hakuna msherati kutoka Kisii Ogembo ataingia paradiso. Kama unataka kuingia jehanamu, endelea na usherati. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hivyo ndio Yesu anasema. Hivyo ndio Yesu anasema. Mbinguni si kula keki na soda na kudanganyana hapa. Mbinguni ni lazima ujikane, lazima ubebe msalaba kila siku. Si kuimba nyimbo tu, si kuimba hymns na kujua basi tumeokoka tuenda mbinguni, na maisha ni machafu. Hauingii hivyo. Njia ni nyembamba. Mungu ni mtakatifu, lazima utubu dhambi, uachane nazo, umwamini Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu. Matunda, yani matendo ya mwili yako yageuzwe yawe matakatifu kupitia Roho Mtakatifu. Tukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Hii ni First John 3 verse 8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana, First John 1, First John 3, samani. First John 3 verse 8. Yesu anasema, Mungu anasema, Yohana anasema, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yote ambaye yuko kanisani na anatenda dhambi, huyo si wa Mungu. Awe ni pastor, awe ni mwinjilisti, awe ni mwalimu, awe ni praise and worship, mtu yoyote yuko kanisani na anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi na babake ni Ibilisi. Wafanya nini kanisani? Matendo yako yako vipi nje ya kanisa? Kuna wachawi wanaweka sabato, yashangaza. Kuna watu ambao wanaenda kwa waganga na wanaweka sabato. Wanamwekea nani hiyo sabato? Haumwekei Mungu. Yesu anasema kwa Yohana 8 mstari wa 34, yoyote anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Utaenda kanisani mara 1000, kama unatenda dhambi wewe ni wa Ibilisi. Uko kanisani tu, mwili uko kanisani, roho ni ya Ibilisi. Tubu, geuka kutoka kwa dhambi, wachana nayo. Kama unalewa, wacha kwa uwezo wa Mungu. Kama unazini, wacha. Walala na mtu ambaye haujaoana naye, wacha. Usilete nani? Usilete, usipeleke tu mwili wako. Eti happy Sabbath. Kweli Sabato ni takatifu hapa, lakini usiseme kwa mdomo happy Sabbath na matendo yako yako very sad mbele za Bwana.
Simpe Mungu sabato ya mdomo. Mungu anataka moyo. Moyo. Usiwe mzuri nje na ndani umeosa. Ndani lazima kuoshwe na damu ya Yesu Kristo, na nje pia kutakuwa sawa. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari ni wa 8. Yeyote yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Dhambi yatokana na Ibilisi, na kama wewe unaitenda, mimi kama naitenda, hata niwe kanisani mara 1000, watoto wa Ibilisi wako kanisani. Mungu anataka toba. Watu wa Ogembo, Mungu anataka toba. Hakuna mwanamke anatoa mimba anaingia paradiso. Umetoa ngapi? Hakuna mwanaume anaambia mwanamke atoe mimba anaingia paradiso. Umewambia wangapi watoe? Mungu anataka toba. Mungu ni mtakatifu, ndani yake hakuna dhambi. Kama imetolewa ufanye nini? Usirudie. Kama umetoa mimba usirudie. Utubu ni kukiri mbele za Bwana na kuacha. Wacha, usitoe nyingine. Kama unataka kwenda jehanamu, endelea kutoa. Hawezi kutumikia Yesu na utumikie Ibilisi. Hauwezi tumikia mabwana wawili. Hauwezi. Kwa nini tunaenda kanisani? Kwa ushirika. Kwa nini tunaenda kanisani? Ili kutoka kanisani tuingie paradiso. Ni useless, ni useless kwenda kanisani na una lengo la kuingia paradiso na unaogelea tu kwa dhambi. Yesu alisema njoo vile ulivyo. Njoo kanisani vile ulivyo, lakini haufai kubaki kanisani vile ulivyokuja. Yafaa ubadilike. Badilika. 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 Mkazi wa Kisii Ogembo, badilika. Miaka inaenda, matendo yako na yangu yako vipi? Je, unabadilika ama uko pale pale? Tobo dhambi, tubuni. Hivyo ndio Mungu anasema tubuni. Kiangalia Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5:19. Mtu yoyote ambaye anaogelea kwa hizi dhambi, mtu yoyote ambaye anaogelea kwa hizi dhambi, akifa anaingia jehanamu. Ni mtumwa wa dhambi na babake ni Ibilisi. Ni dhambi gani? Wagalatia 5:19 mpaka 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati. Yoyote anayetenda uasherati ni mtumwa wa dhambi na babake ni Ibilisi. Uasherati, Mungu anataka utobo, utobo, uasherati, uchafu, tubu uchafu, ufisadi, ufisadi, tubu, ufisadi, tubu. Biashara ya magendo, wacha. Kupandisha vitu juu, wacha. Kuabudu sanamu, hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria, hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso akifa. Watu wote wanaoinamia sanamu za Maria wakifa wanaingia jehanamu, akianza Pope na washirika wengine. Mungu anasema usiabudu sanamu. Wewe ukiinamia sanamu ya Maria, akili iko sawa? Sanamu imetengezwa na udongo, wewe umesoma. Sanamu haina macho, sanamu haiwezi kuona. Sanamu ambayo hata haiendi choo. Wewe unainamia, akili iko sawa kweli? Udongo, kazi ya mwanadamu.
Mtu yoyote ambaye anainamia sanamu ya Maria haingii peponi, haingii paradiso. Waacha. Mungu ni roho, na watakao muabudu watamwabudu kwa roho na kweli, si kwa vinyago vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Mungu anataka toba. Wachawi, Kisii inajulikana kwa uchawi. Kisii kwa uchawi ni namba moja. Uchawi. Kisii na Nigeria, Kisii kieko hapa, Nigeria kieko hapa. Kwa ratili moja wanatoshana, wanapimana. Na Kisii ndio kuna wasabato wengi. We, Kisii ndio kuna wasabato wengi na ndio kuna uchawi mwingi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu. Uchawi, wachawi, hakuna mchawi anaingia paradiso, hakuna mchawi, hakuna naitrana. Tumeweka kanisani na tumewapatia vyeo. Mungu anasema hata kama wewe ni deacon, hata kama wewe ni elder, kama wewe unashirikisha na uchawi, kama wewe ni elder wa kanisa, wewe ni deacon, haijalishi. Mungu aheshimu mwanadamu. Mtu yote ambaye anahusiana na mambo ya kichawi akifa anaingia jehanamu. Mungu anataka toba. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kukiri na kuacha uchawi. Uchawi. Usijidanganye hapa. Amen. Usijidanganye duniani. Kuingia mbinguni hautaingia venye unafikiria. Njia ni nyembamba. Lazima uwe mtakatifu, lazima uishi maisha matakatifu, lazima uenende katika amri, neno la Mungu mpaka mwisho. Kuingia mbinguni lazima ujikane. Lazima ujikane. Ubebe msalaba, ubebe msalaba, umfuate Yesu Kristo kila siku, kila siku mfuate Yesu Kristo. Kuingia mbinguni si mchezo, ni neema Yesu, na lazima ujikane kwa hiyo neema. Uadui, kama kuna mtu ambaye umekosana naye, Mungu anasema hauwezi samehewa mbinguni mpaka umsamehe. Ili usamehewe lazima usamehe. Leo makanisani, yule deacon aongei na yule, yule mama aongei na yule, mama wa kanisa aongei nani? Wote ni upuzi, useless. Mungu anasema ukienda kanisani na umeweka chuki hapa, wewe usamehewi. Kwanza mtu yoyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Ukichukia mtu kwa moyo, wewe ni muuaji. Ni sawa na mwanamke amepata mimba akaitoa. Ni sawa na mtu amechukua kisu akadunga mwingine. Ukichukia mtu kwa moyo, maandiko yanasema hivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mtu yoyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Wangapi unawachukia? Wangapi unawachukia? Wacha. Kutubu ni kuacha. Wacha. Utaamka ukiingia jehanamu. Wacha. Wale wote umewachukia watoe kwa moyo na uwapende, asema Bwana. Ugomvi, wivu, hasira.
Wenye fitina hawaingii paradiso, watubu, wawache, wamwamini Yesu, wasamewe dhambi waliorithi na wasamewe dhambi waliozitenda. Fitina, watu ambao wanachukua maneno hapa wanapeleka kule, wenye fitina hawaingii paradiso, asema Bwana. Tubu, geuka kutoka kwa njia mbaya, njia mbaya wacha. Faraka, uzushi, usda, ulevi, ulevi, walevi hawaingii paradiso. Mtu yote anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtu yote anayetenda dhambi ni mwana wa Ibilisi. Walevi, walevi wote Ogembo wakifa leo wanaingia jehanamu. Walevi wote, walevi wote wa Kisii Ogembo wakifa leo wanaingia jehanamu. Wewe ni mlevi, kiri mbele za Bwana, kiri mbele za Bwana. Mlevi wa mugoka, mlevi wa pombe, mlevi wa chang'aa, mlevi wa wine and spirit, wote wakifa wanaingia jehanamu. Yashangaza, Jumamosi tuko Sabato, Jumapili tuko nani? Wewe. Ijumamosi tuko Sabato, Jumapili tunakunywa pombe. Mungu anasema hiyo si nani? Hiyo si Sabato. Jumapili uko kanisani, Jumanne unafanya uzinzi ama unalewa. Mungu hatumikiwi hivyo. Hiyo ni ibada ya kinafiki. Ibada ya kinafiki. Watu wako religious. Nimetoka kanisani. Baada ya kanisa wafanya nini? Baada ya kutoka kanisani wafanya nini? Waishi vipi? Mkazi wa Ogembo. Baada ya kutoka kanisani wafanya nini? Muda wako wautumia sana kufanya nini? Kuangalia wanawake, wanaume, kuangalia pornografia kwa semo. Mungu anataka toba wakazi wa Kongowea. Samani. Mungu anataka toba wakazi wa Ogembo. Toba, tambua makosa, geuka kutoka kwa kosa, wachana nayo. Siendelee kupiga mdomo tu, nimekuwa kanisani, mimi naimbisha kwaya. Matendo yako yako vipi? Kwenda kanisani ni amen. Yule ambaye haendi anaasi. Lakini ukiwa kanisani waishi vipi? Waishi vipi? Yule nani? Yule ni mama wa kanisa na ni msherati. Mama wa kanisa gani? Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo mtakatifu. Uchafu unapatikanaje? Hatujajua maana ya kanisa. Tunapenda mwili zaidi ya roho. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wakazi wa Ogembo, toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi, kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu katika imani na katika matendo mpaka atakapokuja Bwana Yesu Kristo. Tukiwa tunamalizia, Mungu aliupenda ulimwengu. Maana ya toba ni nini? Pengine uko hapa umesikia toba, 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 tubu, tubu, tubu. Maana ya kutubu ni nini? Mkazi wa Ogembo, maana ya kutubu iko wazi kwa maandiko. Ezekieli 18:30. Watu wengi wanasema nimetubu, nimetubu, lakini kuna toba ya Biblia ni nini? Ezekieli 18:30. Ezekieli, hii ndio kutubu. Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Hii ndio kutubu. Kwa hiyo Ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote. Ezekieli 18:30. Kutubu ni kugeuka. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kuacha. Kama nilikuwa nalewa, sifai kuendelea kulewa. Nisiseme nimetubu jana na kesho nanywa pombe. Nimetubu usherati na bado niko na yule mwanamke naendelea. Hiyo si toba. Nimetubu kwenda kwa waganga, Mungu nisamee, nimeenda kwa mganga. Mungu nisamee, nimeenda kwa Karumanzira. Wiki haishi tena umeenda kwa Karumanzira tena. Tena waja tena, Mungu nisamee, nimeenda. Hiyo si toba. Hiyo si toba. Toba ya Biblia ni Mungu nisamee, nimeasi kutoka tumboni, kutoka kwa Adam, nimeasi. Mungu nisamee, nimeenda kwa Karumanzira, na Mungu nipatie nguvu nisirudi tena na urudi tena. Hiyo ndio toba. Hiyo ndio toba. Usiishi kama malaya na uko kwa ndoa. Siwache ndoa we malaya. Kisii inajulikana kwa usherati. Usherati Kisii namba 1, uchawi namba 1, Sabato namba 1. Yaenda wapi? Hao wachawi ndio wa Sabato? Hao washerati ndio wa Sabato? Watubu. Mungu anataka toba. Inakuwaje tunachukua namba 1 kwa usherati na namba 1 kwa Sabato? Kuna udanganyifu. Mungu anasema mili yenu ni hekalu la Bwana. Hekalu, mahali Mungu anaishi ni ndani ya roho ya mtu aliyemwamini. Mwili unakuwa hekalu, mwili unakuwa hema takatifu ya Bwana, mwili unakuwa kanisa. Watu wa Ogembo, Mungu anataka muelewe, toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kumwamini Yesu Kristo na kuanza maisha mapya. Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni mwanadamu. Ulimwengu ni nani? Wewe. Ulimwengu ni wewe. Ulimwengu ni Mungina. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni Martha. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wewe. Ulimwengu ni Peter. Mungu alipenda Peter. Mungu alimpenda Mungina. Ulimwengu ni Mungina. Hata Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo. Mungu alikupenda, Mungu alinipenda, akamtoa Yesu Kristo ili kila amwaminie Yesu Kristo, ili kila amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mali ingefaa uwawe kwa ajili ya dhambi, mali ingefaa ni uwawe kwa ajili ya dhambi. Mungu akanipenda, Mungu akakupenda, akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa akuokoe, akuokoe kutoka kwa dhambi na niokoe kutoka kwa dhambi. Yesu alitolewa.
Yesu alitolewa. Dhambi haifai kukushinda. Dhambi haifai kutushinda. Yesu alitolewa ili dhambi zisafishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alitolewa. Kwa nini Yesu alitolewa? Yesu alitolewa dhambi zako na zangu zihukumiwe, ili tusitumikie tena dhambi, tusiwe tena watumwa wa dhambi. Yesu alitolewa nisitumikie tena dhambi. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa nisizini tena. Yesu alitolewa usiende kwa waganga tena. Yesu alitolewa. Kama unaenda ni upumbavu uko nao. We nani? Wewe. Yesu alitolewa ili usilewe tena. Yesu alitolewa ili tutengwe na dhambi ya Adam. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa ili mwanadamu aunganishwe na muumba wake tena. Yesu alitolewa ili tuishi maisha matakatifu. Yesu alitolewa ili dhambi isiwe na nguvu juu yako na juu yangu. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa. Yesu akafa msalabani. Yesu akafa msalabani. Msalabani Yesu alisema imekwisha, kwa kila aaminie ahesabiwe haki kwa imani. Haufai kuwa mtumwa wa dhambi. Mwanadamu hafai kuwa mtumwa wa dhambi. Kwa ile sadaka, ile sadaka, ile sadaka Mungu alitoa, mwanadamu hafai kuwa mtumwa wa dhambi. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa. Yesu akachukua nini? Dhambi zako zote. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku ya pili yake, siku ya pili yake, Yohana anamwona Yesu. Yohana anamwona Yesu. Anakuja kwake. Yohana anasema, tazama, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuja dunia hii miaka 2000 iliyopita, miaka 2025 iliyopita Yesu alikuwa duniani na akachukua dhambi zako zote. Yesu akachukua dhambi zangu zote. Kuwa mtumwa wa dhambi ni ujinga. Nani? It is foolishness. It is foolishness kuendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Kwa nini? Solution imepeanwa msalabani. Mbona uko chini ya dhambi na solution ya dhambi imepeanwa msalabani? It is foolishness. Kulewa ni upuzi. Kama umeshindwa na ulevi, wewe ni mpuzi. Kama umeshindwa na usherati, haujajua haki yako ndani ya Kristo. Haujajua haki yako ndani ya Kristo. Ama una compromise na neno la Mungu, una compromise. Tumepewa nguvu kwa damu ya Yesu kushinda dhambi. Mbona inakushinda? Mbona inakulemea? Ni kwa sababu neno la Mungu unalichukulia lightly. Ndio maana uko kanisani na ubadiliki. Nani? Hata Lucifer alikuwa mwimbaji. Weza kuwa kanisani mwimbaji, lakini kama Lucifer, matendo yako yako vipi mbele za Bwana? Yesu ameumbwa ndani ya moyo wako. Mungu anataka toba watu wa Ogembo, si mchezo. Mungu anataka toba watu wa Ogembo. Kuingia mbinguni si mchezo. Kuingia mbinguni ni lazima, lazima utubu, lazima uamini sadaka ambayo Mungu ameitoa msalabani. It is foolishness kuwa slave wa sin, na Mungu ametoa sadaka, ametoa sacrifice ya hiyo sin. Mungu amemtoa Yesu nisilewe tena. Yesu ashatolewa, mi bado naendelea kulewa, nalemewa na ulevi. Ya Mungu ananiita fool. Fool.
Kama una mwanaume wampenda, oana naye. Wacha kuzini, wacha kuwaste muda na utaingia jehanamu, fornication. Mungu anataka toba. Yesu msalabani alisema imekwisha. Yesu msalabani alisema imekwisha vita vya dhambi kwa yote anayeamini kwa Yesu Kristo anamaliziwa na anahesabiwa haki. Anafanywa mtoto wa Mungu. Yesu aliyekuwa msalabani. Nani alimweka Yesu msalabani? Ni nani alimweka Yesu msalabani? Ni dhambi zako na dhambi zangu zilimweka Yesu msalabani. Yesu aliyekuwa msalabani na dhambi zako, dhambi zako. Dhambi zako ndio zilimweka Yesu msalabani. Na zangu pia, dhambi zangu zilimweka Yesu msalabani. Kwa nini? Ili sihukumiwe. Ili sihukumiwe. Usiishi tena maisha ya utumwa wa dhambi. Wachana na dhambi. Hapa tear gas ikirushwa kila mmoja atakimbia. Gaki, wewe nani? Wewe. Tear gas ikirushwa hapa kila mmoja atakimbia. Lakini jehanamu kuna moto wa milele. Lakini watu hawakimbii. Hawakimbii dhambi zao. Huu ni mojawapo ya unafiki ambao uko ndani ya moyo wa mwanadamu. Tear gas ikirushwa kila mmoja atakimbia hapa. Lakini hatuogopi moto wa jehanamu, hatuogopi moto wa jehanamu. Tuogelea kwa dhambi. Mungu anataka toba. Mungu ni mtakatifu, anataka toba. Yohana 19:30, Yesu akikuwa msalabani alisema imekwisha, kazi ya kunikomboa, kazi ya kukukomboa kwa dhambi imekwisha pale msalabani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mwanadamu anayeamini anafanyika mwana, anafanyika mwana wa Mungu, na anapewa imani ya kuamini, amefanyika kiumbe kipya, mtakatifu, mtakatifu kwa imani ndani ya Kristo Yesu, na anafaa aenende, atembee kwa matendo matakatifu. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo kupitia mwanaye ambaye ni Kristo Yesu. Asante kwa neno lako mahali hapa. Waliosikia Bwana, nenda neno hilo likafanye kazi, wacha likawasumbue katika mioyo yao, wapate kugeuka kutoka kwa vyote vile ambavyo ni viovu, kutoka kwa utumwa wa dhambi. Wapatie imani Bwana, wapate kufanywa watumwa wa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda ukabariki kazi ya mikono yao, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante.